Tayari kusikia tena kutoka kwako mchana huu. Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu Bwana, tuongoze vyema kwa ibada hii kama ulivyotuongoza tokea tulipoanza, ukaendelee kusema na mahitaji na mapungufu yetu mbalimbali. Tumekuja utukamilishe Bwana, tumekuja kuyafanya mapenzi yako. Umesema yeyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe, bali ataingia na kupata malisho na kutoka. Tuko tayari kwa malisho haya Mungu. Asante mchungaji wetu mwema, acha tukajifunze na kuinuliwa, tupe kuyapokea haya na kuyafanyia kazi. Na kama ulivyoandikwa, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tuko tayari tushauri Bwana mchana huu, tuko tayari tuonyeshe tena njia itupasayo kuiendea. Tunajikabidhi kwako Bwana wa Bwana, mfalme wa wafalme, kiomba kibali kwako na kwa watu wako tena. Tunaomba usikivu na utulivu utokao kwako Bwana, ili tukajifunze mbele zako. Tunajikabidhi kwako, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Asante, nilikuwa nimesahau. Tulisema leo ni siku ya sadaka matendo ya huruma, eh? Si ndio eh? Jamani, tulitangaziwa leo ni siku ya sadaka matendo ya huruma. Wangapi wanakumbuka? Maanake watu wengi hawakumbuki. Inamaanisha hivyo eh? Si ndio? Lakini ilitangazwa, hata mimi nilisikia tangazo. Maanake sasa watu wengi hamjajiandaa, si ndio? Naomba tufanye Jumapili ijayo, siwepo mtu ambaye hatafanya hivyo. Jumapili ijayo ile sadaka inatusaidia hata juzi kwenye misiba kama ile, tunachukua hiyo 100,000 tunaenda nayo sadaka. Tumeshatoa muda mrefu na muda mrefu hatujafanya hili zoezi pia. Jumapili ijayo kila mtu aje na sadaka yake ya matendo ya huruma. Tunaanza 3,000 kwenda juu. Kila mtu ajitahidi kuja na sadaka yake Jumapili ijayo ya matendo ya. Shike mwenzako mkono, mwambie tuwahurumie, tuhurumiane, tuwahurumie na watu. Asiwepo mtu ambaye atasema kiongozi kwenye seli watangazieni watu. Asiwepo ambaye atasema sikumbuki, tutangaziane tufanye hivyo. Ikishatoka tangazo tulibebeni wote. Jumapili ijayo tutakuwa tukihitimisha wote, na tutasema tunamalizia wiki ile, hapana, tutafanya mara moja wote na Mungu atainuliwa sana. Zimetusaidia kwa kweli. Kwenye seli tumeondoa hali ya kuchanga changa kuna vitu gani, tumerudisha tu, tunafanya wote angalau mara moja kwa mwezi. Na muda mrefu hatujafanya hivyo, kwa Jumapili ijayo tufanyeni hivyo, ili basi nilikuwa nafikiri ikiwezekana tukifanya wote vizuri, wazee wa kanisa tuwakumbuke na wajane, ikiwezekana Jumapili wa kanisa hili ya kwenye vile tutakavyofanya, basi angalau tuwakumbuke na wajane walioko ndani ya kanisa letu hili, si ndio eh? Na hizo ndio ibada zina nguvu. Tunapokaa hivi tukafanya hivyo, tukawakumbuka na wahitaji huku ndani ya kanisa pia, kanisa linabarikiwa sana. Kwa kila mmoja afanye, kitakachobaki tutakitunza, lakini kingine tutaona namna ya kuwakumbuka wajane ambao wapo ndani ya kanisa letu. Tulishasema hivyo. Tulitamani kama mfuko huu utakuwa na nguvu pia tuende hata magerezani. Tulifikiria sana hivyo. Watu waende kule wanunue sabuni, wanunue, twende vitu kwa. Maana hizo ndio ibada Biblia inasema nilikuwa gerezani hamkuja kuniona, nilikuwa mfungwa. Yaani tunatamani tufanye yale ambayo Biblia inasema. Kwa hiyo nikuombe sana, tutakuombea Jumapili, kila mtu ajitahidi, tufanyeni kwa moyo ibada hii ya matendo ya huruma. Kuna mtu ana ushuhuda? Tumpe nafasi. Kuna mtu ana ushuhuda? Yupo? Karibu Ridhiwani, tupe dakika 2. Jamani, tumpe Yesu makofi kwa ajili ya Ridhiwani. Karibu. Nasimulie matendo makuu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina langu jipya la zamani naitwa Patrick Ridhiwani.
Tulimbatiza Jumapili, sasa hivi anaitwa Patrick. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Najua alikuwa ni Muislamu lakini ameamua sasa kuitwa Patrick. Karibu sana.
Kweli kama alivyosema mchungaji, nilikuwa ni Muislamu na nilisoma
Karibu kama miaka 2 nikaacha. Kaendelea na masuala yangu tu ya ufundi wa pikipiki. Nilipoachana na ufundi wa pikipiki nikaajiriwa Suma, mpaka sasa hivi naendelea, lakini namshukuru Mungu kuna vitu nimeviona tangu nimeokoka na nimekuja kanisani kupitia kwa ndugu zangu. Mamangu, baba sina. Babangu alinitoka 2015 alifariki. Alikuwa ni mstaafu wa jeshi akafariki. Lakini mama yangu nilimpa taarifa kwamba mama, mimi sasa hivi nimeokoka na naenda kanisani na nakaribia kufanyaje? Kubatizwa. Unaona? Mamangu akaniambia sasa wewe unaamua kuokoka, kubatizwa, wazazi wako huku wengine hawana taarifa hiyo, itakuwaje? Mimi nikamwambia mama, sasa hivi nimezaliwa 94, nahisi nakimbilia kama miaka 32 nahisi. Unaona? Nikamwambia najitambua, najielewa, wewe ni mama yangu mzazi, umenizaa. Mwisho wako wa kunilea ambapo nilipofika miaka 16, 15, maana nikiwa na mahitaji ya kitu si nitakwambia mama au nitamwambia baba. Lakini sasa hivi kuanzia hii miaka ambayo nimesogea mbele, sina maamuzi ya kufanya ya kusema hiki kibaya sikitaki, hiki kizuri nakitaka. Kwa hiyo nikamwambia mama, hayo mimi ni maamuzi yangu. Kwa hiyo hata hao ndugu zangu wengine naomba nikuagize wewe kama wewe mama, wewe kama mjumbe wangu, waambie mimi ndo nimeamua kuokoka, nimeamua kubatizwa na jina langu naitwa hili. Unaona? Akaniambia kingine, sasa unaamua kufanya hivyo, atuombei Mungu. Je, ikatokea umedondoka ghafla, itakuwaje hapo? Nikamwambia mama, hata babangu mkubwa alinipigia simu jana tu. Akamwambia mwanangu, nasikia umeokoka. Sasa je, ukiwa umedondoka ghafla, tutakuja watu aina hizi mbili, huko kanisani kwenu na sisi tunataka na wale wanataka, itakuwaje? Nikamwambia mzee, acha huku huku nilipoenda sasa hivi watanichukua. Akasema unasema? Nikamwambia hivi, wewe ukisikia mimi nimedondoka, kampuni yangu itanisafirisha, itanileta, lakini nitakuja na hao ambao niko huku. Kama utanipokea, utaniingiza ndani kwako, nitakaa, lakini imagine sitaingia kwenye mwanandani. Imagine nitaingia wapi? Kwenye jeneza, na msalaba wa Yesu utasimama. Akaniambia safari umekuwa. Nikamwambia kweli nimekuwa mtu mzima na karibia kutafuta na familia nyingine. Ndio nimekuwa kweli, lakini sasa kwa hiyo kwa hilo jamani, mimi nashukuru Mungu kweli nimemwona Yesu, na kweli nilipotoka mwanzo na nilipofika sasa hivi, kwa kweli namshukuru Mungu nimekuwa mtu mwingine tofauti kidogo. Na nasema hivyo kwa sababu kuna watu walioniona mwanzo na sasa hivi, ikiwa kakangu Lucas hapa anajua jinsi nilivyokuja kuja hapa na sasa hivi jinsi nilivyo. Nashukuru kweli Mungu amenisaidia kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa mchungaji kwa kunibatiza, na nashukuru ndugu zangu wa kanisani hapa. Na mkiniona kokote nafanya hata matendo ya mabaya, msinionee aibu, mniambie Patrick, hicho unachokifanya sio. Sio ukaniona na nimeokoka ndio ukanikuta kule mtaani naharibika kule, ukaniogopa kuniambia.
Hawezi kuharibika tena, si umeshaokoka, hawezi.
Shetani ana nguvu kweli, lakini mwingine
Yaani huwezi kuharibika tena. Sisi tunaamini hivyo, na Yesu ana nguvu kuliko shetani.
ashindwe.
Wewe amini hivyo. Na nikwambie tu, waambie wazazi, wewe hautadondoka tena mpaka utazeeka, haudondoki. Yaani utaishi mpaka utakuwa mzee. Kwa hiyo wasitegemee utadondoka kesho wala kesho kutwa, wewe utaishi mpaka utakuwa mzee.
Na jana nilimwambia hiyo kudondoka mzee unachosema ni mipango ya Mungu. Kama mlipanga mtanidondosha kwa kwenu, kwa kweli mmeshindwa katika jina la Yesu. Labda nidondoke kwa mapenzi ya Mungu, lakini kwa binadamu niambia mshinde katika jina la Yesu.
Hawatakuweza kukudondosha.
Akaniambia kwa hiyo huko nyumbani utarudi? Niambia hapo ni nyumbani, babangu amejenga, mamangu yupo, wadogo zangu wapo, uwanja wa babangu nitakanyaga. Wewe kama utaona kwako, ukiona kwako nisije sana. Wewe ukiona kwangu kama yoyote, nikamwambia ndugu yangu yoyote atataka kuja kwangu haje, asiyotaka kuja kwangu asije, lakini mimi niko kwa Yesu.
Jamani, tumpe Yesu makofi. Asante, asante, ubarikiwe.
Kwa hiyo hata mdogo wangu naye namsihi huyu alio Hasani, nachomsihi, sisi wote tulikuwa Waislamu.
Asante,
Sawa, sasa hivi tumeamua kumtafuta Yesu. Kwa hiyo mdogo wangu, kama umeona moyo wako upo kwa Yesu, mtafute Yesu. Mungu atakupa baraka. Na kama alivyosema mchungaji hapa, watu tutakushika mikono, tutakusapoti. Hata mimi kwenye kazi zetu nitakuelekeza jinsi ya kufanya, at least kama itawezekana tutakuwa pamoja.
asante, asante, ubarikiwe.
Nashukuru kanisa.
Jamani, tumuongezee Patrick makofi, tumuongezee Patrick makofi. Haleluya, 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 haleluya. Yeah. Barikiwe sana kwa maamuzi yako hayo mazuri, na maamuzi kama hayo mara nyingi Mungu huwa anayaheshimu, na utamuona sana Mungu pamoja na wengine wote waliookoka. Simamieni imani, simamieni msimamo wenu na Mungu atawabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tumia dakika 2, muda umetuishia.
Amina. Kipekee na mimi na kila sababu ya kurudishia Mungu utukufu. Nimekaa pale nikawa naona naambiwa nenda, ingawa kanisa kwa ujumla labda halijajua ushuhuda huu, wako ambao wanatambua, lakini naona msukumo kwamba liambie kanisa ili Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na miaka sasa hivi kama 10 na kidogo kwa wakati nimeokoka mpaka sasa. Kabla sijaokoka nilikuwa napatwa na ajali nyingi. Mguu wangu huu umeshawekewa chuma, mkono huu umeshakatwa na wezi, lakini nilipata majanga ni mengi, natumia dakika 2. Lakini nilipookoka tokea siku ya kwanza sikuwahi kupatwa na matatizo yoyote mengine. Niliokoka nikiwa na vidonda vya tumbo vinavyonisumbua, lakini vimeisha vyote. Namshukuru Mungu. Wakati nimekaa pale, mchungaji anasema kama kuna mtu ana ushuhuda, nikakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema juzi Jumapili 2 zimepita, nimetoka kanisani hapa, tumefika nyumbani tukakuta usiku mtu amechimbia paja la mbuzi pembeni ya nyumba pale mlangoni, anapotoka kwa pembeni hapo ameinyoosha hivi, akachimba shimo ndefu ili paja ile sio kwa kulaza, kwa kusimamisha, alafu akaifukia mbichi kabisa mpya, imewekwa usiku. Lakini Jumapili tulipotoka tukakuta hivyo. Mimi nilifurahi nikamshukuru Mungu, nikasema tangu nimeokoka sijawahi kuguswa. Ni Mungu ananionyesha kwamba yuko pamoja na mimi na ananilinda. Kama angekuwa hayuko na mimi, hawa wachawi wangeniua, maana wangenimaliza. Namshukuru Mungu niko salama, hata watoto wangu wako salama, na ninamuona Mungu kwa sababu mtoto wangu kabla ya hii, mtoto wangu aliumwa ugonjwa usiojulikana, alitokwa na fikiri malengelenge kama ameungua miguu na mikono, Hii yote ni Mungu ananionyesha, kama sio yeye nisingekuwepo, hata familia yangu isingesimama. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mimi nilichomwambia Mungu, huyu natamani aokoke kwa sababu anateseka. Huyu anayefanya kazi kama hizi, ninaomba Mungu siku moja amlete, alafu mimi nimtamkie msamaha. Na nikasema kama hataomba msamaha, maana yake amekataa Yesu, na ili ampate Yesu lazima arudi. Ninamuomba Mungu sana siku moja amjue Yesu, aache kuhangaika na dunia hii. Kwa kusema hivyo, namshukuru Mungu na namrudishia sifa na utukufu. Amen.
Amen. Ndio maana tunamhitaji sana Mungu, hasa nyakati hizi. Tunatafutwa kwa njia nyingi sana, lakini wakati mwingine watu wanashindwa kutufahamu, kutujua sisi ni akina nani. Unajua kuna watu wanasumbuka na watu ambao hawawafahamu. Hakuna kitu cha hatari kusumbuka na mtu ambaye anajitahidi kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Yaani kama unajiletea matatizo kwenye maisha yako. Yaani sijajua, lakini wanaruhusiwa kupigana na sisi wachawi, lakini mimi nachoamini hawatatushinda. Kupigana na sisi wameruhusiwa, lakini hawataweza kutushinda. Kikubwa tu ni sisi kuendelea kujenga ushirika wetu na Mungu, maana tuna vita kweli kweli. Watu wanapoona unakula vizuri, kuna watu hawapendi. Wanapoona una biashara zako zinaenda, wanapoona unampenda Mungu. Na hiyo huenda wamekuja kumjaribisha Joeli, kwa sababu si wanajua kila siku ipo kwenye maombi hapa. Sasa hebu tumjaribishe huyu Bwana. Hivi ni kweli? Kuna sawa na testi mitambo. Sasa kama wanakutestia mitambo hauko sawa, manake wanakupata. Yaani kama hauko sawa wakitesti mitambo yao. Na mlokole mmoja walitesti mitambo akavimbishwa tumbo likavimba hivi. Walitesti mitambo. Kwa hiyo ni kujitahidi kukaa vizuri na Mungu, kuhakikisha una muda pia, maana hao watu kweli wako na wanateswa sana na roho inaitwa ya uwivu. Wivu. Lakini wakati mwingine tunawasumbua kwenye madhabahu zao hizo, hawafurahii wanapoona kila wakati tunaamka mapema tunafanya maombi hapa, inawasumbua sana. Ni kama wanajaribu kupambana na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu maana tunalindwa sana. Sema amen. Sema amen. Tunalindwa sana kwa kweli, hilo halina mashaka. Tunalindwa na jeshi la malaika, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa namna nyingi sana. Mzee wa kanisa Mama Wina, naomba usimame utusalimie, tumefurahi kukuona. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa natamani sana kuja kuabudu siku ya leo. Mungu amenipa nafasi. Mungu awabariki, ninawapenda.
Amen.
Nilichelewa kidogo likizo sababu nilikuwa nafanya mitihani.
Amen.
Kusoma na kufanya kazi wakati mwingine vitu vinatoka. Lakini namshukuru Mungu sana pale amenisaidia.
Amen.
Mwezi wa 9 nikamalizia mitihani na natamani mwaka huu nihitimu.
Amen. Bwana akubariki sana. Nimeona pia na Mama Kennedy. Tupungie tu kule uliko, simama tupungie Mama Kennedy. Barikiwe sana. Ni mdogo wake na Mama Wina pia. Tumefurahi pia kumuona. Amen. Amen. Naomba tusome maneno ya Mungu kwa muda ambao tumebaki nao. Ya kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Tunaendelea na somo letu. Labda kabla hilo tusome andiko letu la msingi, alafu lile lingine tutakuja kulisoma tu kawaida. Tusome andiko letu la msingi kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, alafu ili la somo letu la nalobeba ujumbe wetu wa leo nitalisoma tu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi, 8:13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mungu alibariki neno lake. Haya ndo maandiko yanayobeba somo letu hili, lakini naomba niunganishe sasa na Mwanzo hiyo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuendelee na kipengele chetu namba 7, nafikiri mlango namba 7 ambao unaweza kutusaidia kutoka chini kimaisha na kwenda juu kimaisha. Nafikiri Jumapili ijayo nitakuwa nikihitimisha somo hili. Nilifikiri niondoke niache vipengele viwili, nikashangaa wingu limegoma kuondoka, nikasema basi ngoja nimalizie ili tukianza masomo yetu yale mengine ya uamsho kupitia Roho Mtakatifu tuyaanze moja kwa moja. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Mungu alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee watu wa Mungu na somo hili ambalo linakwenda kufika mwisho, mambo yatakayotusaidia kutoka chini kimaisha na kwenda juu kimaisha. Jumapili iliyopita ukiacha hii ya jana, hii Jumapili ya jana tulikuwa tunaangalia kipengele chetu cha 6 kilichokuwa kinasema uwe mtu mwenye kujihatarisha au risk taker kama unataka kutoka chini kimaisha na kwenda juu kimaisha. Uwe mtu mwenye kujihatarisha. Tukasema mafanikio yoyote hajawahi kuwa kitu kirahisi. Mafanikio hayajawahi kuwa kitu kirahisi kama watu wengi au jinsi ambavyo watu wengi wanajaribu kurahisisha leo na wanataka kuwa na maisha mazuri. Ukienda kukaa na watu waliofanikiwa ukawauliza mlifanikiwaje, watakupa stori zenye kusisimua sana, jinsi ambavyo wakati mwingine walijihatarisha sana. Tulisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 7:5 hadi 3 hadi 8 kwa habari ya wakoma wanne, jinsi ambavyo walijihatarisha, na kwa kweli tunaona kitu ambacho kilitokea. Tukaona Mungu huwa anatufuatilia anapoona tumefikia kiwango cha kujihatarisha kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu haya ya kawaida, mbingu huwa hazinyamazi. Nilikupa na mifano, sitaki nirudie sana. Nilikuonyesha mariskiteka, watu waliojihatarisha kwenye Biblia wako wengi, wako wengi, na tuliona jinsi ambavyo waliweka historia na wengine walifanya mapinduzi makubwa sana mpaka leo tunawasoma. Kwa hiyo tukasema pia, wapendwa, tusome Biblia, na ukisikia msukumo ndani wa kufanya kitu fulani, ukisikia msukumo wa kimungu usiogope, maana tulisema imani haitii ajali. Imani haitii ajali. Wale wakoma walipotoka tunaona hawakufa, hawakufa, na badala yake Mungu aliingilia kati na maisha yao yalibadilishwa na wakaleta ukombozi hata kwa taifa la Israeli kwa sababu ya watu waliotaka au waliokuwa wamejihatarisha. Hebu tuangalie kipengele chetu cha 7 kinachosema utii wa neno la Mungu bila mjadala ni mlango wa kutoka chini kimaisha na kwenda juu. Utii wa neno la Mungu bila mjadala ni mlango wa sisi kutoka chini kimaisha na kwenda juu. Utii wa neno la Mungu bila mjadala, bila mjadala ni mlango wa kutoka chini kimaisha na kwenda juu kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu anataka tufanikiwe.
Mungu anataka tufanikiwe tukiwa hapa duniani. Ni mpango wa Mungu kabisa. Na huwa nawaza wakati mwingine labda umepata neema ukaingia mbinguni, alafu kaambiwa hivi vitu vyote vilikuwa ni vya kwako vitumie wakati ukiwa duniani na ulishindwa kuvitumia. Hatukatai kwa sababu huko mbinguni labda hutajisikia vibaya. Mimi kuna sana waza, kuna vitu ambavyo tunahitaji tuvitumie hapa kabla hatujaenda wapi? Mbinguni. Yaani tuna haki zetu nyingi ambazo tayari Mungu ameshaziachilia. Mungu alishaachilia baraka zake nyingi kwetu na ametupa kanuni nyingi za kufikia hizo baraka. Mtu kama mtu hataamua kushughulika na hizi kanuni, akaamua kuziacha licha ya kuelekezwa, hakuna mtu atakayemlazimisha mtu kutoka hapo. Sitaki nirudie sana kule nyuma, lakini hebu tuendelee kidogo. Ziko njia kuu tatu ambazo baraka zinaweza kuja katika maisha ya mtu. Hebu ziandike haraka haraka. Ziko njia kuu tatu ambazo baraka zinaweza kuja kwenye maisha ya mtu. Ziko tatu. Kuna siku nilikugusia kidogo, naomba niziseme haraka haraka, sitakaa sana hapo ili uzifahamu. Ziko njia kuu tatu ambazo baraka zinaweza kuja katika maisha ya mtu. Namba moja, kuzaliwa katika familia ambayo imebarikiwa. Kuzaliwa katika familia ambayo imebarikiwa. Baraka zina tabia ya kutiririka kupitia safu ya familia. Kuna watu wamebarikiwa kwa sababu wazazi wao walikuwa wamebarikiwa. Kuna watu leo wana maisha mazuri kwa sababu ya mababu zao na mababa zao. Ni njia mojawapo ambayo baraka zinaweza zikatembea kwenye maisha ya mtu. Ukiona babu alikuwa tajiri, baba alikuwa tajiri na mtoto akawa masikini, nimesema sio hali ya kawaida. Kuna mfumo umeingiliwa hapo. Ukiona babu alikuwa tajiri, baba akawa tajiri, alafu mtoto akaishi maisha duni, manyonge, tunasema kwanza sio jambo la kawaida. Tunasema kuna mfumo umechezewa. Kuna mfumo umechezewa. Ibrahim alikuwa tajiri sana. Mtoto wake Isaka ndio usiseme. Yakobo ni funga kazi. Baraka zina tabia ya kutiririka kupitia safu ya familia. Ndio namna ya kwanza ambayo baraka pia zinaweza zikafikia maisha ya nani? Ya mtu. Namba mbili, kujihusisha na mtu aliyebarikiwa. Inaonyesha pia ni namna ambavyo baraka zinaweza pia zikafikia maisha ya mtu. Kujihusisha na watu waliobarikiwa. Sitasoma maandiko, tasoma tu Mithali 13:20. Ya. Unapopata mlango au Mungu anapokuunganisha na mtu fulani aliyefanikiwa, uchunguzi unaonyesha na wewe unaweza ukafanikiwa. Mithali 13 anasema, enenda pamoja na watu wenye hekima na wewe utakuwa na nini? Na hekima. Na sio hekima tu, hata baraka. Unapoambatana na watu waliobarikiwa, watu ambao Mungu amekupa neema kakuunganisha nao, kuna uwezekano mkubwa na wewe maisha yako yanaweza yakabadilika au yakatoka mahali fulani yakaenda sehemu nyingine. Mungu anaweza kukuunganisha na mtu aliyebarikiwa na ukatoka ukafanikiwa. Lakini namba tatu ambayo naiongelea sasa, njia ya tatu ambazo baraka zinaweza kuja katika maisha ya mtu, nimesema ni kwa kumtii Mungu na neno lake. Ni kwa kumtii Mungu bila mjadala.
Hii njia iko njia, ni njia maarufu, ni njia ambayo watu wameitumia sana kwenye Biblia. Hizi ndio njia.